Katika mchezo wa fainali uliopigwa katika dimba la Masasi ambao Shuma FC ameibuka bingwa kwa bao 3-1 dhidi ya Masasi FC na kujinyakulia kombe, mpira na fedha taslim milioni 1. Mkuu wa wilaya ya Ludewa Olivanus Paul Thomas na mkuu wa wilaya ya Rorya Dr. Alfan Haule wamempongeza Kuambiana kwa kuleta mashindano hayo yanayoleta wananchi pamoja na kisha kutumia fursa hiyo kuhamasisha watu kuongeza kasi ya kuzaliana, huku pia akigusia swala la vurugu michezoni.
Sasa Kuambiana anajenga jengo la kushughulikia wazazi, lakini nimekaa hapa uwanjani, watu niliowaona wanatembea na watoto wadogo hata 10 hawafiki. Shughuli inafanyika? Muda bado. Lile jengo litagharimu shilingi milioni 150. Sasa haiwezekani tutoe fedha shilingi milioni 150, serikali tulete wahudumu wa afya, halafu penalty mkipiga inakuwa mpira wa kurusha. Hii haijakaa sawa. Naomba tuongezeke kwa sababu kuna miradi mingi ya kimkakati inakuja. Wanaludewa ni lazima muwe wengi. Mwaka huu muliomba wilaya Ludewa muongezewe muwe na majimbo mawili ya uchaguzi, lakini imeshindikana. Kwa sababu gani? Ya uvivu. Sasa sijajua ni kina sisi au ni wao. Eti kina nani? Wenzangu mimi, mnafeli wapi ndugu zangu? Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Huwa sijaribiwi. Kwa hiyo nidhamu mbovu niliyoikuta na iliyoonyeshwa, musijisikie ufahari. Hata yule kijana nani anaitwa nani? Yule aliyepewa kadi nyekundu, ule utovu wa nidhamu alioonyesha, asiende Ngerenge akiwa anatembea kifua mbele kwamba nimeweza kuonyesha ubabe mbele ya mkuu wa wilaya. Leo amenikuta na Roho Mtakatifu. Na siku mkinikuta na Roho Mtakafujo, hii furaha aliyoitaka Kuambiana kuirudisha nyumbani haitakuwa furaha, itakuwa kero. Na watu wa Ngerenge, ninafikiri mziki wangu mlishawahi kuuonja, na sijaweka end break. Kwa hiyo nitoe onyo kwa hizi tabia zinazoendelea, lakini ombi la mkurugenzi mwekezaji Imani Kuambiana na mdhamini mkuu wa mashindano haya nimelichukua na tutaenda kulitekeleza. Kwa hiyo mashindano yatakapokuwa yanafanyika, ulinzi utaimarishwa. Kwa hiyo jiandaeni kisaikolojia. Kanuni zitakazotumika kwenye mchezo wa Kuambiana Cup kwa nyakati zijazo ni ngapi? Ngapi? Kanuni ya kwanza ni sheria 17 za soka na sheria ya pili ni makosa yote ya kijinai. Kwa hiyo ukiharibu uwanjani, tutakuleta nje na tutakushughulikia kijinai. Gharama inayotumika kufanya haya mashindano ni kubwa mno, rasilimali fedha nyingi inapotea. Kuambiana si kwamba amekosa ya kufanya. Maombi nilionayo ofisini kwangu kuomba kwamba mashindano haya yawe ya wilaya nzima ni mengi sana, lakini amewapendelea wanaparuchi, wanakukaya. Ndugu zangu, niwaambie kitu kimoja, nisingependelea vitendo kama hivi nivione tena. Ni onyo la mwisho.
Nawashukuru watu wa Shuma kwa sababu hawa watu wa Masasi hawa ndio walitutoa sisi watu wa Ngongo. Shuma oye! Kama wenzangu walivyosema, michezo ni burudani.
Na sisi tulioko nje ya eneo hili tunashiriki kwa michango mbalimbali kuziwezesha zile timu ziweze kushiriki. Lakini kipekee sana nimshukuru Imani kwa kuendelea kudhamini mashindano haya na wadhamini wengine. Michezo ni burudani, na sisi tulioko nje ya eneo hili tunashiriki kwa michango mbalimbali kuziwezesha zile timu ziweze kushiriki. Lakini kipekee sana nimshukuru Imani kwa kuendelea kudhamini mashindano haya na wadhamini wengine. Tuendelee kupata burudani. Wale ambao wamefanya ukorofi mdogo mdogo, nimemwomba Mheshimiwa DC hapa pamoja na Imani tuwasamehe watu wa Shuma, watajirekebisha.
Huu ni mwaka wa 5 namshuhudia akileta burudani tarafa ya Masasi. Ni upendo wa hali ya juu anauonesha. Najua sio kwamba ni tajiri sana, ila ni tajiri wa upendo, ye mwenyewe anasema. Na nafahamu kwamba watu wengi wana vipato, wanaweza kufanya anachokifanya yeye. Kwa hiyo tutumie hili sasa kama somo, kama funzo, tuweze kuiga na kufanya maeneo yetu. Kwa hiyo ndugu zangu, najua hapa mna kiu ya kupokea zawadi. Mimi nimepewa hapa nafasi nisalimie. Mambo mengine yale ya kuvandila mwanja wa pai nitakuja kuwashukuru. Sawa ndugu zangu, eh?
Awali akitoa taarifa ya mashindano, mratibu wa Kuambiana Cup John Kiparamoto amesema kuna timu zimeondolewa kwa sababu ya utovu wa nidhamu, huku mdhamini wa mashindano hayo Imani Haule akitaka hatua kali zichukuliwe kwa timu isiyo na nidhamu.
Vigezo vya mashindano, timu tatu zikashuka, tukabaki na timu 23. Katika timu 23, timu moja na yenyewe tuliondoa kwenye mashindano baada ya kupigana na kumpiga refa, walipiga refa vibaya sana, timu ya Mbongo. Kwa hiyo na wao tukawaondoa kwenye mashindano. Lakini tuna timu ya Iwela wenyewe walisusia mchezo. Kwa hiyo katika kususia mchezo ikabidi na wao tuwaondoe kwenye mashindano kwa mujibu wa kanuni zetu. Kwa hiyo mpaka tumekuja kumaliza, tumemaliza leo na timu 21. Kwa hiyo hizi ndio timu ambazo zimemaliza mashindano yetu. Lakini tumekuwa na marefari wa aina mbili. Tumekuwa na marefari wazawa wa hapa katika wilaya yetu ya Ludewa, walikuwa 8 ambao wameendesha mashindano hayo toka mwezi wa 5 tulipoanza mpaka leo. Lakini kwa kawaida tumekuwa na utamaduni sisi wa kualika marefari wageni kutoka nje. Hawa marefari uliowaona leo wanatoka Njombe na mwingine anatoka Mbeya. Lakini tumeamua tuwe na marefari wa kike ili waweze kuja kuinspire wengine. Wanawake nao wa huku kwetu waone kumbe hii kazi tunaweza tukaifanya hata sisi. Zaidi sana kwa wale wanafunzi ambao wapo shuleni na wanachipukia ambao wanapenda michezo. Kwa hiyo leo tutakuwa na hawa marefari wetu, utawaona, watakusalimia wale marefari wageni tunawaleta na wale marefari 8 ambao wamechezesha mashindano haya. Bahati mbaya refari mmoja ambaye alipigwa, kwa kweli hali yake bado sio nzuri sana, amekuwa akiendelea na matibabu. Lakini na nimpongeze mkurugenzi wa Kuambiana Investment Company Limited, amekuwa akisaidia katika kutoa tiba kwa wale wenzetu ambao wachezaji ambao wanakuwa wanaumia, lakini na hao marefa ambao wanakuwa wanapata shida. Kwa hiyo tunashirikiana nao na tunaendelea kushirikiana nao. Nisiwe na maneno mengi, naomba nichukue nafasi hii nimkaribishe mgeni rasmi uweze kuongea kwa hadhira yetu, alafu baadaye uweze kutoa zawadi.
Au kijiji cha Ngerenge. Mara ya kwanza karibu miaka 3 mfululizo tunafanya uzinduzi Ngerenge. Tuliacha Ngerenge kwa sababu ya kutokuwa na nidhamu, kuanzia mashabiki na wachezaji. Tukahamisha mashindano kuleta Masasi, kwamba ligi ifanyike Masasi na uzinduzi ufanyike Masasi. Leo walimpiga refari mara ya kwanza mwaka jana, tuliwaacha. Leo kwa mara ya pili kakunjwa refari, kasukumwa. Kwa hiyo kamati, haya mashindano tunatumia gharama, hatuwezi kufuga watu wazembe, sio wazembe, yani tutatumia lugha ngumu. Angalieni namna ya Ngerenge kuto kushiriki tena, sawa? Kwa sababu sisi lengo.
Letu lilikuwa tutazindua Ngerenge mashindano, tuliamua hivyo uwanja wa Ngerenge huo eneo la mashindano kwenye kombe la nini la Ngao ya Hisani. Sawa jamani? Tukasema kwa sababu Ngerenge ni jirani na Ngerenge ni katikati ya Bongo na vijiji vingine, lazima tufanyie Ngerenge. Lakini kwa swala hili ambalo tunarudia mara ya tatu, mara ya pili mfululizo, kwa kweli mimi limeniumiza sana. Naomba kamati mkae na viongozi wa Ngerenge muangalie namna, kama haitawezekana basi wasishiriki tena siku nyingine. Lingine Mheshimiwa DC, swala la ulinzi kwenye michezo, tunaomba tuongezee ulinzi. Nafikiri kamati wana maelezo yao watatoa kwa sababu ya ulinzi ili kuepuka madhara kwa marefari. Tunaomba sana.
Tunaomba mtulie, tunaomba mtulie.
Lingine sina la ziada. Labda mheshimiwa neno kidogo.
Kwa upande wao wachezaji waliochuana katika mchezo wa fainali wameeleza ushindani uliokuwepo, huku Joseph Kamonga akitoa hisia zake kwa mwasisi wa ligi.
Moja kwa moja tulikuwa tunasoma mchezo jinsi ulivyo. Unaona? Kwa hivyo tayari tumeshawasoma, mwisho wa siku tukabadili. Tulivyoingia kipindi cha pili sasa ndo tukaenda na maamuzi sahihi kusema saizi tushambulie.
Udhaifu
Kipindi cha pili udhaifu wao tuliona kwenye upande kidogo wa mabeki.
Cheza vizuri, tumetoka pale tunaongoza bao moja, lakini wenzetu wamekuja wametusoma mapungufu yetu, wamekuja kipindi cha pili wametumia nafasi